Wakenya wametakiwa kuendelea kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya ya kujikinga dhidi ya virusi vya corona, kwani taifa bado liko katika hatari ya kupata maambukizi zaidi.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema haya siku ambayo watu wawili zaidi wamefariki na kufikia 152 walioweza kuambukizwa corona, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya waumini wa Akorino katika ukumbi wa Kasarani, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa kuwepo kwa idadi ndogo ya maambukizi haiashirii sasa kuwa Kenya iko salama, akiwataka Wakenya kuzingatia maagizo kwani kuna uwezekano wa idadi kuongezeka kama inavyoshuhudiwa katika mataifa ya bara Uropa.
What Kenyans can expect is that it will be a situation of we go down sometimes and then we'll see some spikes. Every so often there will be a spike. If you remember last week, we were down to about 3%, but there is a day we went up to about 6%. So today we are up again to a high level of about 6.5%.
Kagwe akisema kuwa kuna uwezekano wa kupunguza baadhi ya maagizo endapo idadi itaendelea kupungua, huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kutoa hotuba kwa taifa kufikia mwishoni mwa juma hili.
On Friday, that is when we are ending the measures that we had put together last month, so that on Friday, when we make the announcements, we'll incorporate the changes that we have seen, and hopefully by that time it will still be going down.
Kenya leo imenakili visa 152 vipya vya maambukizi kutoka kwa sampuli 2224 zilizochukuliwa, idadi ya maambukizi ikifikia 36,981. Idadi ya waliofariki sasa imefikia 648 baada ya wagonjwa wawili kufariki. Wagonjwa 110 pia wamepata nafuu. Kaunti zinaendelea kurekodi idadi kubwa ikiongozwa na kaunti ya Nairobi na visa 34, Mombasa 24, Kisii visa 20, Kiambu 19, Nakuru visa 10, Turkana visa 8, Kajiado visa 3.
Lakini hii mikutano yote inaendelea.
Lakini licha ya maambukizi kuendelea kuripotiwa, wanasiasa wanaonekana kuongoza katika kukaidi masharti ya Wizara ya Afya.
Hizi sheria zinakujia watu wengine na watu wengine hakuna.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.